Kwa kweli nakushukuru sana, lakini hongera pia na nyinyi kwa kusapoti, kwa sababu wazo likibaki kichwani au nikitoka nalo mimi mwenyewe na lisiwe na support, na maana halitaenda. Kwa hiyo hongera na nyinyi kwa kusapoti kama mnavyosapoti, muendelee kusapoti. Nyinyi wenyewe mmeona hili jambo ni vital, ni muhimu kwa sanaa kwa ujumla na hata kwa wasanii mmoja mmoja wa Kongo wetu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho pia kilikusukuma zaidi mpaka ukaamua kuja na idea namna hii?
Niliona tu kwamba inawezekana ukawa mkongwe na bado ukaendelea kuenjoy uhusika wako kwenye muziki. Na zaidi chachu ililetwa baada ya kufanya ile concert ya Serena, ya concert yangu ya Serena kusherehekea miaka, kuadhimisha miaka 30 kwenye game, ambapo nilimwalika Mheshimiwa Rais na akaja. Impact ile iliwa uplift wakongwe wengi sana. Wengine ambao nilikuwa sijaongea nao hata miaka 20, 25 walianza kunitafuta na kunipigia simu kwamba bwana tuko tunafanya hivi. Kwa hiyo nikaona walihamasika. Kwa hiyo nikaona kama wapo na wana ari na wamefurahi ni kilicho ile mizuka ya pale Serena, basi tunaweza tukatengeneza mizuka kama ile sehemu, alafu tukaanza kuenjoy mmoja baada ya mwingine, huku tukiendelea kufanya kazi muhimu ya kutunza kumbukumbu na historia ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo nikaona hatuwezi kwenda tour, muda hautoshi. Kwa hiyo nikaona tuchague siku moja katika mwezi kwa kushirikiana na hao marafiki zetu wa Faransa, tufanye concert moja kwa ajili ya kumheshimisha kila artist. Ndio maana unakuta proper stage, proper band, yani stage ni almost kama ile niliyofanya mimi Serena, ukiacha mazingira ya huko kwingine yako ni kwenye garden zaidi.
Okay. Ukiachana na wakongwe ambao pia uko nao karibu, watu kama wakina TID, wakina Dully ni watu ambao pia mara nyingi mnapigiana simu.
Yeah.
Kuna wakongwe ambao pia wengine ambao unapata changamoto yoyote kuwapata kwa sababu ni miaka mingi hamjawasiliana, ni miaka mingi hamjai kuonana. Kuna changamoto yoyote ambayo unaipata kuwapata kupitia simu zao na vitu kama
No, sijapata changamoto mpaka sasa hivi, kwa sababu ndio maana nakwambia kwenye listi tuliyokuwa nayo tu sasa hivi, mmoja baada ya mwingine, uje umalize Lady Jaydee, uje umalize Ray C, aje balozi kutoka Marekani, aje Solo Thang kutoka Ireland, Europe. Tuna miaka mitatu ya kufanya hizi show kwa mwezi by mwezi. Tuna miaka mitatu, yani mpaka sasa hivi list iko miaka mitatu mbele. Kwa hiyo hatujapata changamoto ya kupata nani anafuata kuperform. Yeah.
Kuna moments ambazo pia kuna moment kadhaa ambazo pia najua mashabiki zako, mashabiki wenu, washikaji zenu huwa wanazimiss kwa namna moja ama nyingine. Juzi kati nilikuwa napiga story na Dully Sykes akanisimulia kuhusiana na moment ambayo pia iliwahi kutokea wakati mmeenda kufanya show Arusha. Dully alikutoroka akaenda kwa mdada mrembo namaanisha. Baadaye Dully kama alitekwa tena na mwanamke mwingine kupelekwa Tanga, na wewe ulikuwa umeenda kufanya show Mwanza.
Au lile huko nyuma yani. Kwa hiyo hakuna artist ambaye sina story naye. Unaona, lakini Dully ni zaidi kwa sababu alikuwa niko naye karibu zaidi. Unajua kuna wakati Dully ana rise, mimi nilikuwa nakaa Ilala wakati huo. Kwa hiyo Dully akuwa introduced na mtu kwangu. Dully alikuja nyumbani kwangu, mimi tayari nilikuwa big star. Nakumbuka nilikuwa nimetoka safari, nilikuwa nimetoka Uingereza nakumbuka wakati huo. Tumekaa kama siku ya kwanza ya pili, sikia mtu anagonga mlangoni. Nani anatoka? Anaingia Dully, kashika CD ya Elvis Presley. Kwa hiyo nilipoona ile CD ya Elvis Presley ikanimpress kwa sababu wakati ule Bongo kumkuta Yankee kama Dully ameshika CD ya Elvis Presley utarajii. Kwa hiyo akavuta akachukua attention yangu. Ehe, vipi? Tukaanza kwa Dully, ndio wewe Dully, kwa sababu alikuwa ameshatoka na hit zake, nilikuwa nimeshaanza kumsikia. Ndio wewe Dully, kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona. Kwa hiyo story, kwa hiyo akaja akawa ni household name. Yani kila siku anapita kwangu mpaka akanitambulisha kwa mama yake, baba yake. Sasa ikafika time Dully alikuwa karibu na mimi kiasi kwamba chochote kitokea kwao familia inakuja kunitafuta, inakuja kunitafuta mimi. Kwa hiyo ndio ikatokea hiyo story ya mimi kwenda naye kufanya show Arusha, nikamwacha Arusha kwamba yeye arudi Dar es Salaam, mimi naenda Dodoma. Na kwenda Dodoma